Hakuna nchi yoyote ndani ya ulimwengu hata moja imeandamana kwa ajili ya bei ya mafuta ndani ya nchi zao kwenda juu asilimia 40, 50 na kadhalika. Lakini hawa vikojozi wanatuonesha sisi ukabila, wanachoma infrastructure ambayo tumeijenga na damu na jasho letu, wanang'oa infrastructure kila wakati. Ukabila ni kung'oa infrastructure, na zile sehemu ambazo katika historia ya Kenya zilishughulikiwa zaidi. Nilikuwa namwambia Cecilia leo, Lokichar, Lokichogio, North Horr, Banisa, huku Northern Kenya hawana barabara. Wewe unang'oa barabara ile umejengewa, alafu una expect sisi tuje tu repair. Sisi tulioko katika hii serikali tutamwambia William Ruto mwanzo tumalize huko kwingine kabla kuja kurepair hii ambayo watu walivunja kwa chuki na uhasama. Haiwezekani. Sisi pia ni Wakenya. Hauwezi ukaleta hisia za kikabila kila wakati, ukatutisha kila wakati, ukatisha wenzako, mkachomana, mkachoma infrastructure. Wewe huna elimu. Watu hata kina Kioni walisema uliwaibia pesa ukiwa katika hostel, na kila mtu anaweza kuitilia mkazo hiyo taarifa. Ukaibia watoto wa ndugu zako, ukaibia watu kila wakati, ukaibia mpaka watu chakula cha ufadhili. Alafu leo unakuja kutufundisha sisi uongozi. Mimi nawaambia tumefika pale kiwango tumesema tutailinda hili taifa. The duty to protect rests with the government of the day. Kwa hivyo sisi tumesema zile athari. Leo mtu anasema, oh, kuna kijana mmoja ama blogger anasema wajua mafuta ya Kenya hayapitii Strait of Hormuz, yanapitia hapa, na Wakenya wakaretweet. But Strait of Hormuz ina account for 25% of the supply chain ya mafuta ya ulimwengu mzima. Ina create scarcity. When it creates scarcity, it impacts on the price. So many read. Mlituita sisi watu wa pwani mafala, lakini siku hizi pia sisi tunasoma na tunaelewa. Hii ufala uko katika watu tu wanachukua surface issues, diagrams. Inachokesha. Propaganda is running a country to destruction. A few ethnic lords, chauvinists, wana run hii nchi to destruction. Haiwezekani. This nation will survive. And I want to assure all young Kenyans, hamutobaguliwa kiukabila, hamutoregeshwa pale mulikuwa, hatutokwenda katika imla za Kenyatta, hatutokwenda katika ubaguzi wa Kenyatta, hatutokwenda katika sijui development ya high potential area. Kila Mkenya ako na high potential, na kila sehemu ya Kenya iko na high potential. Hakuna mtu anaogopa. Tukisema tunaambiwa ni wakabila, wakisema watu fulani peke yake. Haiwezekani, haiwezekani. No. When we see tribalism, and I was in the Commission on Human Rights, go and look at my articles. I cautioned Kibaki of the perversive and divisive ethnicity that he cultivated in this country, despite Kenyans coming out in their numbers to vote for him. Hao Wakenya waliokwenda katika 2002 wakapigia Kibaki ama Uhuru Kenyatta, walikuwa hawajui hao wawili ni Wakikuyu? How then did we so suddenly become tribal? Mukaanza kubagua watu katika idara za maserikali, wakati wengine wanashikilia. Siku Moi aliposhikilia, mliita Moi passing cloud, mkaita Moi limping sheep, sijui mkasema nini, sijui warriors. Ruto akichukua, mnaanza kusema one term, kama vile Moi was not a passing cloud, neither is Ruto going to be there for one term. He will serve his two full terms kwa mapenzi ya Mungu. Tumefika point where we must tell each other the truth. We are also students of history. When we understand how this country has been governed, we understand the humiliation hii nchi imekuwa nayo. Yule watermelon hawezi hata kuondoa vumbi katika barabara ya watu wake. Hana hata maarifa ya kukaa katika serikali miaka 30 akatengeza hata kibanda cha uchawi. Usilituletee bwana. Alafu leo nataka kutuambia unaweza jenga nchi.
Hata wachawi tu akawaleta pale akamwambia mkae hapo muwaroge watu. Umeona? Ha? Sisi hatuwezi kukubali hiyo ujinga. We have gotten to that point in our lives when we must say enough is enough. Mnaharibu nchi bana, throughout. Ni nyinyi tu mnang'oa infrastructure. Ni nyinyi mnaibia watu. Kwani Ruto aliwafanya nini? What has Ruto done to you? That is so bad. That if you sincerely feel he is incapable of leadership, why don't you just wait for 2027 and exercise your democratic right? Go where? Which passing cloud? Do what? There is a constitutional transition in this country. Kwa hivyo, nataka kuieleza hii kwa Kiswahili. Unajua watu wangu nyinyi mnasema hawajui Kizungu, lakini mimi ni mtu wao pia na unasikia Kizungu yangu si mbaya. Unajua hao watu husema kuna mama mmoja alikuwa anaitwa Karigithu, alikuwa Director General wa KMA. Akaulizwa, mbona hujaajiri vijana wa pwani hapa? Akasema hawajui Kizungu. Sasa kama Kizungu ndio kusoma, mimi nimesoma. Kwa hivyo kwa ajili ya zile gharama za kimataifa zimeenda juu, bei ya landing cost ya fuel hapa ndani ya Kenya pia ikaenda juu, na kama ulimwengu mzima bei imeenda juu. Lakini serikali yetu iliweza kufadhili or to take part of the cost ya gharama ya mafuta. Ya kwanza kwa kutumia, tulikuwa tumetenga 16 billion ya Petroleum Development Fund ambayo tunatumia kwa hii mambo ya fuel stabilization. Gharama ya mafuta ya April, landing cost was lower. Tukatoa mchango wa bilioni 6 ndio tukaweza kuweka gharama ya mafuta chini kidogo. Huu mwezi wa Mei tukaweka mchango mwingine wa bilioni 5 kama serikali. Na licha ya kuweka huu mchango wa stabilization kutoka Petroleum Development Fund, bei vile vile bado ikaongezeka kwa shilingi 46.